In the neighboring Soy division, Margaret Cheptoo cannot hide her joy. She is one of the contracted farmers in the county who multiply the orange fleshed sweet potato seed.
Imekuwa kwa muda, nimeanzia maembe, viazi, almost 5 to 7 years. Tunajaribu kupanda maembe, ndizi, popo. Alafu juzi tukaanza hii ya sweet potatoes. Tulianza mwezi wa pili this year, tukaanza kupanda na kumwagia maji. Na tulipoanza hii kazi, tumeona ni kazi mzuri. At least imeweka hata shamba kwa irrigation. Tulitengeneza terraces. Alafu tukaanza kupanda hii viazi. Tumevuna ya kwanza, alafu juzi tukakata ya pili. Hii sasa ni ya tatu.
Margaret's farm is at the bottom of the valley. The temperatures here can reach up to 39 degrees Celsius. This means that during the dry season, she has to irrigate her vines, which are currently on 4 acres.
Kwanza naona ni mzuri. Hii vitu ni mzuri. Tulianza kweli, tuliona kama ni ngumu kwa sababu tulianzia mwezi wa pili, hatukuwa na maji. Ilitubidi tununue generator, tukaanza kupaa maji. Ndio tukakata ya kwanza juzi April. Challenge tu ni maji. Alafu challenge nyingine, ukikata hizi vitu fine, sasa zingine hakuna gari, vitu zinaweza kaa, hawata wachukuangi in time. Hiyo ni challenge. Alafu challenge nyingine, pesa inaweza kaa. Unajua ukisupply vitu upati pesa in time, labda ulitaka kupalilia kutengeneza shamba, pesa inachelewa, inakaa kwa muda. Alafu ya pili, unaweza kata vitu alafu inakaa gari ya kaunti ikuji ku supply fines na umekata tayari. Sasa hapo unaona ni ngumu. Alafu unaweza kata ya kwanza, kufika mahali hapo unaambiwa simama. Unakata tena ukifika mahali na unaambiwa simama. Sasa tungekata once, tukipewa contract tukate once, alafu ina shoot at the same time ikuwe uniform, mi naona hapo ingekuwa the best. Sasa hiyo challenge tu niliona hapo ni ngumu kidogo. Na ya pesa. Unaona ni contract tuliakana tutakatiwa mara tatu. Na sasa unaona ukikatiwa, ukikaa tena unapata vitu inaenda in step, iendi in uniform. Hiyo ni challenge.
Despite these challenges, the contract has drastically turned her life around.
Sasa vile tulipeana fines, tukalipwa ya kwanza. Hiyo ndio nilifanya juu chini, nikatoa ya ng'ombe kidogo, ya popo kidogo, ya maembe kidogo, nikachasia, nikanunua gari. Sasa naona sasa Kensport, nikanunua gari inaitwa Kensport 5. Gari kidogo family vehicle inaitwa Kensport 5. Ilibadilisha kwa sababu tumepanda hizi vitu kwa shamba, tukavuna, ndio nikasema nilinunua gari. Sasa naona hiyo ni change kwanza, alafu hata tumepanda tukiona shamba yetu ni smart. Imemake our shamba ama our land ikuwe beautiful. Alafu kwa ya pili niliona hizi vitu imeweka terraces kwa shamba, maji ikikuja iwezi kusweep, iwezi. Sasa naona ni mzuri. Imebadilisha hata ukiona compound so bright, smart.
The orange flesh sweet potato that we are working in with, we have three varieties. That is the Kenspot 3, Kenspot 4, and Kenspot 5. So when we started the project, we did not have enough material. And this material had to come all the way from Njoro and be given to different farmers. So by the time it comes, because of the perishability of this particular crop, most of it had already spoiled. So we needed a homegrown solution. We needed to have farmers who multiply this particular seed and which is available to the neighboring farmers where they can come and pick.
And Margaret is one of the farmers. We have about 32, 35 farmers, and we have about 20 acres of this particular seed. These farmers are also on contractual agreement with KALRO, where we pay them a shilling for every vine, and the vine is usually about 30 centimeters. So farmers have really benefited from this particular program because especially for beans, they have been able to pay school fees. We have also heard of farmers who have been able to even to improve their livelihoods, especially their houses. So for sweet potato, we have had farmers who have been able to change their lives completely and be able to buy even vehicles that they are using for marketing, and be able also to purchase, to build houses. So that is improved livelihoods that has come from the project. This project is coming to an end in December, but by that time at least we have seen some impact. Now, the orange flesh sweet potato is very important, especially for the nutrition and especially vitamin A. Vitamin A is important for the good eyesight, and it also prevents children from having night blindness. So that is why we have also introduced it, so that it will be a whole package of vitamin A and also orange flesh sweet, high iron bean, which provides the extra micronutrients.
James Mutual's farm is higher up on the escarpment. Never in his wildest dreams did he ever think that farming would change his life.
Nilipanda tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa 2. Wakati hiyo ilikuwa ni jua. KALRO alileta wakati hiyo akakuwa jua. Sasa nikajaribu kununua watu ya kuleta maji, nikapanda mpaka saa hii ikakuwa hivi.
Nililima shamba na 5000 as nikawekelea watu 10 na lunch yao. Haya, nikakuja nikaandika watu wa harrowing, ni the same figure, nikatumia 5000. Haya, nikakuja nikaita watu wa kutengeneza nursery beds. Haya, each nursery bed, nursery moja ilikuwa na gharamia 300 per person, na seed beds ya nursery ni 23 kwa shamba. Alafu tukamaliza kutengeneza nursery beds, nikaita watu wa kupanda, nikaandika watu 20, 22. Alafu wawili walikuwa wanaenda kwa line moja, nikaandikia watu 250 250 kwa line, 500 kwa line. Alafu kwa malaini yote nikatumia 12,000. Nikaenda step ya tatu, nikakuja kumwagia phosphate baada ya kupanda. Alafu kukaa kidogo ikashikilia chini, nikakuja na urea 50 kilos nikamwagia. Alafu ya tatu nikakuja kumwagia CAN. Alafu sasa hivyo ikatoa sasa msituni, nikakuja kuweed, first weeding, nikaandikia watu 10, tukapalilia, nikilipa kwa laini 500 per line.
Akili ya hii kazi ya hii vitu ilitupeleka juu mahali tulikuwa. Tumeenda mbali sana, tumeenda juu sana. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaishi nyumba ya nyasi. Lakini wakati hii pesa ilifika, kwa mara ya kwanza tulipata 157,000. Sasa tukaona hii kushika hii pesa, wacha tutoe hii nyumba ya nyasi tuweke ya mabati. Aya, kwa vile nilikuwa nimejenga kwa ile marako ya kwanza, nilikuwa nimejenga nyumba ya mabati. Mabati ya aina ya tembo. Sasa wakati huo nikaona mama kwa vile hii kazi ni ya mama, niliwachia mama. Haya, kwa vile mama alishika hii pesa, akasema tunataka tutoe hii mabati jeupe tuweke calcium. Sasa tukaweka, na saa hii nyumba imeng'ara, tukanunua television, ile kazi tu ile imebaki ni kuweka simenti chini na kuweka Tiles, tunaweka sasa tiles kwa hii pesa ambayo inakuja. Alafu tumeona hakuna shida sasa kwa sisi, ile stress imetoka kabisa kwetu. Tutapata ngine kweli kama hii kweli?
The novel plant is rich in vitamin A that boosts maternal and child health. In children, especially the young ones, vitamin A strengthens the immune system, hence cushioning them from the adverse effects of diseases like diarrhea, malaria and pneumonia that are the leading causes of death among children below 5 years old in Kenya. It also protects them from vitamin A deficiency, which is the leading cause of child blindness in developing countries. For pregnant mothers, vitamin A provides key nutrients that help with proper development of the unborn child and contributes to positive pregnancy outcomes.